Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya vitafunio vya kunywa na chai. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe, ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Na usisahau kunifollow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza hii recipe unahitaji vikombe viwili vya unga wa semolina, nusu kijiko kidogo chumvi, changanya vizuri. Unga wa semolina unaweza kupata supermarket. Alafu ongeza vijiko vitatu vikubwa mafuta na uchanganye tena vizuri. Kisha ongeza shumari ama inaitwa pia fennel seeds na uchanganye vizuri. Kisha ongeza maji ya kukandia. Natumia maji ya kawaida. Ukiona unga wako bado unahitaji maji, ongeza mpaka upate donge, na usiwe mlaini sana na usiwe mgumu sana, uwe wa katikati. Kisha baada ya kukanda na ufinika na nauacha dakika 10. Baada ya dakika 10 natoa hiyo plastic wrap niliyofunikia na naikanda tena kidogo. Alafu nagawanya unga wangu mara mbili. Sio lazima kugawanya mara mbili. Kama uko na mahali pakubwa pa kusukumia unga wako, waweza kusukuma ukiwa hivyo hivyo. Kisha nasukuma unga wangu, na usiusukume ukawa mwembamba sana, yani wacha iwe nene nene kidogo kama unavyoona. Kisha katakata, mimi ninakatakata shape za half moon. Unaweza kukatakata any shape ambayo mwenyewe unapenda. So nitaendelea kukatakata mpaka nimalize. Sasa baada ya kumaliza nitazichoma, na mafuta kwa kuchomea usiwe wa moto sana na usiwe wa baridi pia, na moto wako uwe wa katikati. Zichome mpaka upate kala ambayo mwenyewe unapenda. Mimi ninapenda hiyo kala, na ziko tayari kuliwa sasa. Hii recipe ni nzuri na ni tamu sana, inapendwa na watu wakubwa na watoto pia, kila mtu anapenda. I hope mtajaribu kuitengeneza. Kama umependa recipe yangu ya leo, please usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe, ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.